Tukiendelea ni kwa upande wa mashtaka kwenye kesi ya mauaji ya Kevin Omwenga mwenye umri wa miaka 28 ulimwasilisha mshtakiwa wa tatu kwa jina Yatha Bahati Josue ambaye ni raia wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo baada ya kukamatwa Jumatano wiki hii. Bahati sasa ni mshtakiwa wa tatu kwenye kesi hiyo inayowakabili Chris Obure na Robert Bodo ambao wanakabiliwa na mashtaka ya mauaji ya Omwenga ambaye aliuawa majuma matatu yaliyopita katika eneo la Kilimani hapa Nairobi.
Kesi ya mauaji ya Kevin Omwenga mwenye umri wa miaka 28 katika eneo la Kilimani wiki 3 zilizopita inaendelea huku mshukiwa wa tatu akiwasilishwa. Mshukiwa huyo kwa jina Yatha Bahati Josue ambaye ni raia wa Kongo alikamatwa siku ya Jumatano na kufikishwa mbele ya hakimu Sinkian Tobiko. Upande wa mashtaka ulitaka mshukiwa huyo kuzuiliwa kwa siku 7 ili uchunguzi ukamilishwe. Uchunguzi unaonyesha kwamba Bahati, marehemu pamoja na washukiwa wengine Chris Obure na Robert Bodo wamekuwa wakiwasiliana na huenda hawakuelewana kwenye mpango fulani na kupelekea kuuawa kwa kupigwa risasi kwa Kevin Omwenga. Simu ya Bahati imetwaliwa na maafisa wanaochunguza kisa hicho kwa uchunguzi zaidi. Kulingana na upande wa mashtaka, wakati wa kukamatwa kwake, mshukiwa huyo hakutoa sababu za kuridhisha kuhusiana na kutoa mapato yake humu nchini.
Now, the parameters that the court ought to look at are the compelling reasons presented by the applicant.
Kupitia kwa wakili wake Samson Nyaberi, mshukiwa huyu alipinga kuzuiliwa kwa muda wa siku 7 zaidi na kutaka aachiliwe kwa dhamana. Hata hivyo, aliachiliwa kwa dhamana ya shilingi 100,000 pesa taslim na kuagizwa kujiwasilisha kwa maafisa wanaochunguza kesi hiyo wakati anapohitajika, kwani hakukuwa na sababu za kutosha za kuendelea kumzuia kwa siku 7.
The court has considered the application and does decline to remand the respondent as has been sought in the application. The respondent's passport is already in custody of the investigator and it shall so remain. And the phone is also in custody of the investigators and it shall so remain. And the court directs the release of the respondent.
Chris Obure na Robert Bodo wanatarajiwa kujibu mashtaka yanayowakabili siku ya Ijumaa baada ya Chris Obure kukosa kufika mahakamani kwani alipelekwa katika hospitali ya Riruta kufanyiwa uchunguzi wa kimatibabu kuhusiana na ugonjwa wa COVID-19. Nikiripotia Darubini, jina langu ni Sarafina Robi.